Baada ya Pentekoste na ni Jumapili ya 11 baada ya utatu, na wazo kuu ni rehema za Mungu. Tunaongoza na wazo kuu rehema za Mungu. Masomo yanayotuongoza leo ni kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 aya ile ya 5 mpaka ya 15, waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ya 3 aya ile ya 1 mpaka ya 16, Mathayo sura ile ya 6 aya ya 1 mpaka ya 13. Na Zaburi yetu leo ni Zaburi ya 28. Rehema za Mungu ni nini? Neno ile rehema lina maana zaidi ya moja. Neno rehema za Mungu lina maana zaidi ya moja. Moja ni upendo au upendo na huruma kuu ambazo Mungu humpa mwanadamu, akizuia asipate adhabu anayostahili kwa dhambi zake. Ni upendo na huruma kuu ambazo Mungu humpa mwanadamu, akizuia asipate adhabu anayostahili kwa dhambi zake. Zinaonyesha msamaha wake, hazina mwisho, huonya na ni mpya kila asubuhi kwa wote wanaomrudia Bwana. Mbili, ni upendo na huruma kuu ambazo Mungu anaonyesha kwa wanadamu kwa kuzuia au kutoleta adhabu inayostahili kwa sababu ya makosa na dhambi zetu sisi kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni Mungu anaitwa Mungu wa rehema. Hizo ni moja ya sifa zake, kwamba hata pale mwanadamu anapokosea bado Mungu anaweza akaamua kumsamehe, bado anaweza akaamua kumsamehe. Kama Mungu angekuwa na hasira kama tulivyo sisi wanadamu, nafikiri kusingekuwepo na mwanadamu hata mmoja huko duniani. Bwana asifiwe. Lakini leo mimi nataka tutumie hizi rehema za Mungu na tumwangalie Yesu Kristo aliyeketi kwenye kiti cha neema ili tuweze kutoka kwenye matatizo ya kiroho yanayotukabili. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie, tutumie hizi rehema za Mungu na tumwangalie Yesu Kristo, yeye aliyeketi kwenye kiti cha neema, ili tuweze kutoka kwenye matatizo ya kiroho yanayotukabili. Na Waibrania ile 4:16 anasema maneno haya. Anasema maneno haya. Waibrania 4:16 anasema, basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Nataka usikie haya maneno. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kumbe tunapokaribia kiti cha neema tunapewa rehema, na rehema inatusaidia kupata neema ya kutusaidia wakati wa nini? Wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye yale maneno ambayo unasoma unaona Mungu anazungumza kwamba hata yale ambayo haujaomba mimi nitafanya nini? Nitakupa. Ni kwa nini? Kwa sababu ya neema yake. Kipindi hiki Yesu ameketi kwenye kiti cha neema. Kiti cha neema kinaachilia rehema, kinaachilia msamaha, hakina adhabu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kinatupa rehema, yani tunasamehewa, alafu ile neema inatupa mahitaji ambayo Mungu amekusudia. Na ndio maana nimekwambia kwamba natamani Mungu atusaidie tutumie wazo kuu hili litusaidie sisi kutoka kwenye vita ya kiroho ambayo inatukabili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaongozwa na Marko sura ile ya 5. Tutakuwa na maneno machache tu, alafu tutaingia kwenye maombi kule mwishoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko sura ya 5 ule mstari wa 25 mpaka ule 34. Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 34 anasema maneno haya. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano yanavyokusonga-songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akajua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza mimi nimeandika, usijaribu kumficha Yesu matatizo ulionayo. Usijaribu kumficha Yesu matatizo uliyo nayo. Mimi sijui wewe kama Mkristo una matatizo gani ya kiroho yanayokukabili. Kumbuka nilikwambia jambo lolote unaloliona linaanzia rohoni, alafu linakuja kutokea mwilini. Unapoona ugonjwa unaanzia rohoni, alafu unakuja kutokea mwilini. Unapoona umaskini unaanzia rohoni, alafu unakuja kutokea mwilini. Unapoona vifo vinaanzia rohoni, alafu unakuja kutokea mwilini. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo mimi sijui wewe una matatizo gani unayokutana nayo, mimi sijui. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Ule mstari wa 25 na 26, alafu tunasoma wa 33, anasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo kusimfaa hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Wa 33 anasema hivi: na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akajua lilompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Bwana asifiwe. Wakristo wengi sana, wengi tunajaribu kumficha Yesu matatizo tuliyokuwa nayo. Tuko pamoja watu wa Mungu? Wengi, tulio wengi sana tunajaribu kumficha Yesu matatizo tuliyokuwa nayo. Kuna watu ambao wako kanisani miaka nenda miaka rudi, hawajawahi kuona msaada wa Yesu. Na sio kwamba Yesu hayupo, Yesu yupo. Ila wao wakienda kanisani wanamficha Yesu. Wakienda kwenye madhabahu ya Mungu wanamficha Yesu. Inawezekana ikawa na ugonjwa ambao amekaa nao miaka mingi. Inawezekana ndoa yake inamsumbua. Inawezekana na shida ya kiuchumi anapita, kila anachofanya akiendi, lakini anajaribu kumficha Yesu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nimekwambia ya kwamba usijaribu kumficha Yesu. Hebu turudi tumtazame huyu mama. Huyu mama ametoka na damu muda wa miaka mingapi? 12. Inawezekana alitengwa na jamii, inawezekana alitengwa na watu wanaomzunguka. Kwa nini? Kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo. Kama damu ilikuwa inatoka miaka 12, Biblia haijasema, uwe na uhakika hata kulikuwa na harufu iliyotoka kwenye mwili wako. Harufu ile ilikuwa inamfanya hata wanadamu wamuone kama mtu asiyofaa. Inawezekana wengine walimtazama wakaona kama ameoza, inawezekana wengine walimtazama wakaona kama ananuka, inawezekana wengine walimtazama wakaona ni mtu asiyofaa. Kwa hiyo wakamtenga. Miaka 12 si kitu kidogo. Amepambana na hilo tatizo, na Biblia inasema vizuri sana, amegharamiwa na matabibu wengi na amepoteza vitu vingi ili aweze kupata mtaji, aweze kupata msaada wa kupona, lakini hakupona. Maana yake alienda kwa waganga wa kienyeji akupona, alienda hospitali akupona, inawezekana alienda kwa mitume na manabii akupona, inawezekana alienda kwa watumishi waliokuwepo wakati huo akupona. Akasahau kwamba kuna mtu anaitwa Yesu Kristo. Unanisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa turudi kwenye maisha yetu ya kawaida sisi kama Wakristo. Nimekwambia kuna watu wengi wako wana mapepo, wana mizimu, wana nguvu za giza zinazowasumbua na wanaingia kanisani kila Jumapili, alafu wanatoka vile vile wanajaribu kumficha Yesu, wanafikiri Yesu hajui. Yesu anajua, lakini kwa sababu wenyewe wanamficha na yeye anakaa. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama alihangaika lakini hakupata msaada wowote, hakupata msaada wowote. Na Biblia inasema ya kwamba amegharamiwa vitu vingi. Maana yake inawezekana alikuwa na vitu vya thamani vimepotea, alikuwa na mashamba yamepotea, alikuwa na fedha imepotea, alikuwa na dhahabu imepotea. Kama ingekuwa leo tungesema kwamba yamkini alikuwa hata na vitenge vya waksi, lakini kwa sababu alikuwa anataka damu ikatike, vitu vyote ameuza na hakumfaa hata kidogo. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ule mstari wa 33 Biblia inasema akamueleza kweli yote. Kwa nini alimueleza kweli yote? Hata yeye alienda kwa kificho. Ndio maana alipomgusa Yesu, alafu alipopokea uponyaji akaenda akamueleza kweli yote. Alimwambia matatizo yote aliyokuwa nayo. Melesi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, kuna watu wako kanisani lakini ni wagonjwa. Wameenda hospitali hawajapona. Wameenda kwa waganga hawajapona. Wameenda kwa mitume na manabii hawajapona. Mimi sina shida na mitume na manabii. Inawezekana ulienda kumuona nabii ukwenda kumuona Yesu. Inawezekana ulienda kumuona mchungaji ukwenda kumuona Yesu. Inawezekana ulienda kumuona mtumishi ukwenda kumuona Yesu. Unanisikia ninachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalie huyu mama.
Mwangalie huyu mama, alienda moja kwa moja kwa nani? Alienda moja kwa moja kwa Yesu. Na mimi nataka nikwambie kama Mkristo, Yesu mpaka leo yuko hai, yuko hai, anaponya, anafufua, anabariki, anauisha, anafufua ndoa zilizokufa, anafufua biashara zilizokufa, anafufua akili za watoto zilizokufa. Hata kama ndoa yako imekufa, anao uwezo wa kuifufua. Ni wewe kwenda kwa Yesu, usiende kwa mchungaji, nenda kwa Yesu alafu ukutane na Yesu mwenyewe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wamezaliwa wamekulia makanisani, lakini hawajui kama Yesu anaponya. Wamekaa makanisani, hawajui kama Yesu anafungua. Wamekaa kanisani miaka nenda miaka rudi, mpaka wanajaribu kufanana na dhehebu lao, lakini hawajaona msaada wa Yesu. Wamekaa vile vile, wamekaa vile vile. Kama ni tunguli wanazo, kama ni ilizi wanazo, kama ni pembe wanazo, kama ni mazindiko nyumbani kwao, wanaweka mazindiko, wanazindika nyumba zao. Kwa nini wanazindika? Ni Wakristo, lakini hawajui kama Yesu anaweza akawasaidia. Leo nataka nikwambie, nenda kwa Yesu akusaidie. Na nisikia anachokwambia, nenda kwa Yesu akusaidie. Yesu yuko kwa ajili yako na Yesu yuko hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe hapa, kuna vitu viwili vya kujifunza hapa haraka haraka. Moja, Mungu akitaka kukusaidia haangalii namba. Mungu haangalii namba wala haangalii tatizo limekaa miaka mingapi. Umri kwa Mungu si shida. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Nimekwambia kuna vitu viwili vya kujifunza hapa. Cha kwanza, Mungu akitaka kukusaidia haangalii namba. Kuna watu wako kanisani hawajaolewa mpaka leo, wanaangalia umri wake, anasema nina miaka 40 sasa mimi sio wa kuolewa. Na utakuwa sio wa kuolewa kwa hiyo. Si umesema mwenyewe? Si umesema mwenyewe? Wewe unaangalia namba, wakati kwa Mungu wewe ni kigoli, wewe ni binti. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anaangalia zimetoka mimba ngapi kwake, anahesabu mimba zilizotoka, kwamba mimba zilizotoka ni 5 na hii ya 6 inaweza ikatoka. Ngoja nikwambie, hizo ni namba tu kwa Mungu. Nenda kwa Yesu, mwambie sasa nilipofika imetosha, mimba zangu nyingi zimetoka. Yesu naomba nisaidie. Na wewe ulisema kwamba katika kizazi hiki kutakuwa hakuna kuharibu mimba wala hakuna tasa, na mimi nakamata tumbo langu na nileta kwako, mtoto aliyeko tumboni safari hii hatoki, naomba nisaidie, ninamfunika kwa damu ya Yesu. Nenda kwa Yesu, acha kukimbilia kwa watu, nenda kwa Yesu akusaidie. Nenda kwa Yesu akusaidie. Mama huyu tatizo limekaa miaka 12, miaka 12 vyote amepoteza, hajapata msaada. Alienda kwa waganga, nimekwambia, hajapata msaada. Biblia imesema amegharamiwa na matabibu wengi. Matabibu maana yake ni watu waliokuwa wanatibu, lakini hakupata msaada wowote. Na Biblia inasema aliposikia tu habari za Yesu akachukua hatua, akaanza kwenda kwa Yesu. Alipoenda kwa Yesu, alipogusa tu ile pindo la vazi lake, pale pale akapokea uponyaji. Kwa nini kwako inashindikana? Kwa nini inashindikana? Kuna watu wako hapa, wako kwenye ndoa, wanatamani watoke kwenye ndoa. Kwa nini? Ana miaka 10 hawajawahi kukaa na mke wake pamoja wakaongea wala na mume wake. Hawaelewani. Nataka nikwambie usitoke, nenda kwa Yesu. Hizo ni namba tu. Hizo ni namba tu. Hizo ni namba tu, nenda kwa Yesu. Hizo ni namba tu, unahesabu miaka. Yesu hahesabu miaka. Yesu anaangalia kusudi lake la kuja duniani, na moja ya kusudi la kuja duniani ni kuwahudumia, ni kukuhudumia wewe. Ndio maana anasema katika Isaya 53 ya kwamba hakika aliyechukua madhaifu yetu, alichukua masikitiko yetu, na kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana asifiwe. Unajua leo matokeo yake tumekuwa na Wakristo wengi legelege, sawa, kwa sababu wakibatizwa na wakipata kipaimara wanaona kama malaika vile wamemaliza. Hawaishi tena maisha yale ya kipaimara, hawaishi tena maisha yale ya kimungu, hawaishi tena maisha ya Kikristo. Wakija kanisani ni Wakristo wazuri sana, lakini wakitoka nje ya kanisa sio Wakristo. Yesu hana nafasi kwao. Umenisikia anachokwambia? Hana nafasi. Kawaulize Israeli walikaa utumwani miaka mingapi? Miaka 400. Walipomlilia Mungu, Biblia inasema kilio chao kikafika juu kwa Mungu. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akalikumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona. Biblia inasema Mungu akawaona, Mungu akawaangalia. Ngoja nikwambie, hawezi kukuona wala kukuangalia kama utakaa kwenye maombi. Hawezi kukuona wala kukuangalia. Unanisikia ninachokwambia? Na ndio maana nimekwambia kwa kanisani miaka yote uko vile vile. Bwana asifiwe. Na mtu anasema kisharibu, wala sijaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha pili cha kujifunza, Mungu haangalii gharama ulizotumia. Hiyo haimsumbui, anaangalia rehema zake.
Mungu aangalii gharama zako, umetumia gharama kiasi gani? Halimsumbui. Si umetumia gharama kwa uzembe wako mwenyewe. Yeye yuko pale pale. Anakuangalia. Anakuangalia pale pale. Unanisikia? Ninachokwambia. Siku hizi kuna watu wanaenda hospitali kupandikiza watoto. Mimi wanacheka tukiangalia hivi nasema hii dunia sasa hivi imeendelea. Yaani limadi na yeye azae tu. Na siku hizi kuna single mother. Single mother anaweza akazaa na mwanamume ambaye hajulikani. Mnaenda hospitali nanunua mbegu hata kama za beberu, kama zinaweza zikatungisha mimba, hata kama za ng'ombe, mradi tu naye aitwe mama. Tunatengeneza kizazi hatari sana, kitakuwa kizazi kama cha wana wa Anak, kisichomjua Mungu, kizazi cha mauaji, kizazi cha kikatili, ndio kizazi kinachokuja duniani. Nendeni angalieni miaka inavyozidi kwenda, hofu ya Mungu kwa Wakristo inaondoka. Ndio maana leo wanaweza wakazini kanisani, wanaweza wakalewa kanisani, wanaweza wakapigana kanisani, wanaweza wakafanya vurugu kanisani, wanaweza wakafanya yote kanisani. Kwa nini? Kwa sababu ndani hofu ya Mungu haipo. Na hofu ya Mungu haiwezi kuwepo kama Yesu atakuwa hajakaa huko ndani. Haiwezi kuwepo. Si mnaangaliaga umri wewe? Mimi sasa hivi na miaka 30, ngoja nitafute yote nizae naye. Yote hata mchungaji kujichanganya anazaa na wewe. Kwa sababu hajaona, yani umri wake umeenda. Wewe jichanganye, peleka peleka mwenye wako mbele za watu watakuchukua. Kwani mchungaji ni nani? Wewe unafikiri watu wanakuogopa uchungaji wako? Wala. Na watu wa namna hiyo mchungaji ukigusa tu mara moja unasikia mimba kule. Si, aibu yote unaipata. Si ulijifanya unahubiri wokovu hapa. Wanasema tumemnyosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu haangalii gharama. Wewe leo geuka. Kama kuna mazingira unapita magumu, mimi nataka nikwambie geuka, nenda kwa nani? Nenda kwa Yesu. Geuka, nenda kwa Yesu. Tunaposema wazo kuu rehema za Mungu, tuzitumie rehema za Mungu kweli, ili tuweze kuona Mungu akituhudumia, tuweze kuona Mungu akitupigania, tuweze kuona Mungu akitutetea. Kwenye biashara zetu kuna watu wameingia gharama mpaka kwenye biashara, wametafuta waganga na waganga ili wafanye biashara. Wakati mwingine wanawaambia wajinga ndio kipato chetu. Zamani kulikuwa na msemo, Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, kuna watu, yani kuna watu ndio wa kipato cha waganga wa kienyeji duniani hapa. Wanaitwa wajinga. Zamani ilikuwa wajinga ndio wali wao. Sasa hivi wajinga ndio kipato chetu. Mganga anaenda anakudanganya tu. Naona mwanamume anakuja yuko mkoa. Naona anakuja yuko mwoga. Bwana asifiwe. Wajinga ndio kipato chetu, sio wali wao, wajinga ndio kipato chetu. Yaani nyinyi mnakuwa wajinga alafu kuna watu wanapata. Nyinyi mnakuwa wajinga, kuna watu ndio kipato chao. Wanaishi kwa staili hiyo. Kisa ni kupigwa pigwa tu chale kwenye mwili mzima. Ngoja niondoke hapa. Jambo la pili. Jambo la pili, habari za Yesu ulizozisikia zitengeneze imani ya kupokea muujiza wako. Habari za Yesu ulizozisikia zitengeneze imani za kupokea muujiza wako. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Pale pale kwenye sura ya 5 ule mstari wa 27 na 28 anasema maneno haya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Angalia 28. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Angalia 34 alichosema. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Ukienda kanisani unaenda kufanya nini? Swali langu la kwanza kwako wewe kama Mkristo. Yaani ukija kanisani unaenda kufanya nini? Ukienda kanisani unaenda kufanya nini? Inawezekana mwingine umekuja kanisani ili uwe kwenye orodha. Umenisikia? Sisi tulikuwa tunaandika majina wiki iliyopita, katibu alikuwa anaandika watu kwenye nani? Kwenye jumuiya, na wengine ninaona hapa hamjaandika, nimejaribu kupitia yale majina, wengine hamna. Kwa hiyo inawezekana umekuja kwa sababu na wewe uwe kwenye orodha, uwe Mwanglikana safi. Utakuwa tu Mwanglikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kanisani unaenda kufanya nini? Ngoja nikwambie. Kanisani kuna fursa kuliko unavyofikiria. Unanisikia? Na fursa mojawapo kubwa ni kukutana na Yesu. Fursa mojawapo kubwa ni kukutana na Yesu.
Nenda kaangalie, watu wengi walikuwa wanaenda kwenye makutano ya Yesu, hawakuwa wanaenda tu kumwangalia Yesu, walikuwa wanafuata fursa. Ndio maana walioenda kwa ajili ya kukutana na Yesu, mmoja walipokea uponyaji, mmoja walipokea kufunguliwa kwao, mmoja walikutana na Mungu kweli. Wewe ukija kanisani unakuja kwa ajili ya nini? Unakuja kwa ajili ya nini? Kuna watu wako kanisani, ukiwaambia hivi wiki hii hatutakuwa na mahubiri, wanafurahi na wanashangilia, wanasema aisee, afadhali leo tunatoka mapema kwenye ibada. Akitoka hapo anaenda kukaa kwenye kilingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali langu mimi nimekuuliza, ukienda kanisani unaenda kukutana na nani? Kila siku nawaambia Wakristo wengi, Yesu ni halisi na Yesu yuko hai. Yesu hajafa. Yesu alikufa alafu akafufuka, yuko hai. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Na mimi naamini mara nyingi sana wewe umesikia habari za Yesu, umesikia, lakini pamoja na kusikia huko ndani hakujatengenezwa imani kwamba Yesu ni msaada wangu, hakujatengenezwa imani. Kuna watu wanaamini waume zao hawawezi kubadilika, wanaamini hivi. Na kuna watu wanaamini wake zao hawawezi kubadilika, wanaamini hivi. Na kuna watu wanaamini watoto wao hawawezi kubadilika, wanaamini hivi. Mimi watu wa namna hiyo nawatazama, ninaona kwao Yesu sio msaada. Muulize jirani yako, Yesu ni msaada kwako? Amekujibu nini? Amekujibu nini? Bwana asifiwe. Huyu mama aliposikia tu habari za Yesu, Biblia inasema aliposikia habari za Yesu, ndani yake kuna kitu kikajengeka. Unanisikia ninachokwambia? Ndani kuna kitu kikajengeka. Aliangalia matatizo aliyopitia, aliangalia gharama alizotumia. Aliposikia tu habari za Yesu, akasema moyoni mwake, hakumwambia mtu mwingine, akasema moyoni mwake, nitakwenda nikigusa tu pindo la vazi lake nitafanya nini? Nitapona. Akaenda saa ile ile kwa imani. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi natamani leo iwe kwako, kama ni ugonjwa leo, sema moyoni mwako leo unapokea uponyaji. Unanisikia ninachokwambia? Kama unahitaji mtoto uko hapa leo, sema moyoni mwako leo napokea. Kama unahitaji biashara yako iende leo, sema moyoni mwako leo napokea. Ninaenda leo nikiitwa mbele tu, ninaenda na ninasema moyoni mwangu ya kwamba nikigusa tu pindo la vazi lake, nami napokea uponyaji wangu. Bwana asifiwe. Hey, mimi waga nashangaa kweli. Unajua kuna watu wana viburi, ana kiburi cha uzima, ana kiburi cha umaskini, anacho. Yaani hata unamuona anakuangalia namna hii tu, unamuona kila saa yuko hivi. Akiulizwa anasema eti na mimi nasali. Shetani naye anasali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umepita wewe matatizo yako ni miaka mingapi? Hii ngoma ilikuwa ni miaka mingapi? Waona mingapi? 12. Sasa hivi mtoto yuko darasa 6 anafanya mtihani mwaka huu, mwakani anaanza form 1. Wewe yamekaa miaka mingapi kwako? Ngoja nikwambie, acha kiburi cha uzima, mtafute Yesu. Acha kiburi cha uzima, mtafute Yesu. Utateseka dunia hii, utateseka bila Yesu kuliko unavyofikiria. Mimi nakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna watu wako kanisani, sio kwamba hawajasikia habari za Yesu, wamesikia habari za Yesu, lakini hawajampa Yesu nafasi, hawajampa Yesu nafasi, hawajampa Yesu nafasi. Kuna watu wako wamefungwa kwenye vifungo vya giza, wanapita kwenye maumivu, wanapita kwenye mateso, na wamesikia habari za Yesu, lakini huku ndani hakujatengenezwa imani kwamba Yesu anaweza kunisaidia kwenye tatizo hili. Huyu mama aliposikia tu habari za Yesu, aliinuka akaenda kwa Yesu na akapokea uponyaji wake. Kwa nini sio na kwako leo? Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe hapa. Kuna vitu vitatu hapa vya kujifunza. Cha kwanza, imani yako ikusukume. Unanisikia ninachokwambia? Imani yako ikusukume kumfikia Yesu. Cha kwanza. Tuko pamoja? Cha kwanza, wewe ni Mkristo, umeshasikia habari za Yesu siku nyingi sana. Umeshasikia, umeanza kusikia toka ukiwa Sunday school. Umeanza kusikia kwenye mafundisho ya kipaimara. Kama ulifunga ndoa kanisani umesikia. Na siku hizi mnasikia kwenye mitandao ya kijamii, kila kona mnasikia habari za Yesu. Sasa leo nataka nikwambie hivi, imani yako ikupe kumfikia nani? Ikupe kumfikia Yesu. Hebu fika mahali tamani Yesu akuguse.
Jumatano nilikuwa nafanya maombi hapa. Nilikuwa nafanya maombi hapa. Nikaita wagonjwa mbele, nikagundua nina kundi kubwa la wagonjwa waliokuja mbele. Wote ni wagonjwa. Kwa hiyo nikahesabu idadi ya watu, alafu nikagawa kwenye viwango vya asilimia. Nikagundua kanisa langu lote ni wagonjwa. Nikagundua. Kwa nafikiri ugonjwa mpaka upewe vidonge. Mawazo tu uliyokuwa nayo mwenyewe ni ugonjwa. Una mawazo gani? Wewe angalia hapo ndani unawaza nini? Unafikiri upo kanisani? Kuna watu wako hapa lakini miili yao iko kanisani ila wenyewe hawako. Yuko mbali kabisa. Saizi anaona maharage yanaungua, anaona nani nyumba chafu, anaona maji yanatoka. Lakini yuko wapi? Kuna watu hata ukisema Bwana Yesu asifiwe, hasemi amina, unaona tu ni hayo. Yaani ni kama anakwambia unajua unanichosha, mimi natamani umalize tu na sijui unamaliza saa ngapi yani. Unapiga miayo asubuhi. Ujika hilo ni pepo au ulikesha? Kuna watu ambao wanakwenda kila harusi hata kama hajaalikwa lazima yeye. Hajaalikwa lakini tena ananunua na nguo kabisa. Kadi fulani kachanga ila yeye haendi, ngoja mimi niende. Anaenda. Sasa sijasema hapa mpo, ile nimesema kuna watu. Inawezekana huko duniani. Kwani hapa mpo? Hapa si mpo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa imani yako ikusukume kumfikia Yesu. Ikusukume wewe mwenyewe uko ndani. Angalia kuna shida gani ndani. Angalia kuna ugonjwa gani ndani. Angalia kuna tatizo gani ndani. Alafu imani yako ikusukume kumfikia Yesu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Cha pili cha kujifunza, imani ikupe au ikizoeze kujisemesha kwa jinsi ya ndani. Umenisikia? Imani ikupe au ikuzoeshe kujisemesha kwa jinsi ya ndani. Unaelewa maana ya kusema kwa jinsi ya ndani? Unaelewa? Unasema moyoni mwako. Angalia yale unaosema kwa moyoni mwako kuhusu mimi, unasema nini? Angalia yale maneno unaosema moyoni mwako kuhusu mtu mwingine, unasema nini? Angalia maneno unaosema moyoni mwako kuhusu aliyekuumiza na kukukwaza, unasema nini? Sasa badilisha hayo maneno. Unanisikia? Badilisha maneno hayo kwa njia ya imani. Hayo maneno mabaya ambayo unayasema moyoni mwako, mtu mwingine hajui, yabadilishe hayo maneno kwa jinsi ya ndani. Tamka kupokea kutoka kwa Yesu. Tamka. Unajua moja ya kitu ambacho madaktari wengi wameshindwa, yani wanasayansi wengi na wasomi wameshindwa kutengeneza huko duniani, ni kubaini mawazo aliyokuwa nayo ndani. Wameshindwa. Wameshindwa, ila wanaweza wakatengeneza dawa ya kudhibiti mawazo, ila hawatengenezi kujua mawazo yanasababishwa na nini. Ni mmoja tu anayeweza peke yake, Yesu Kristo peke yake ndiye anaweza kujua mawazo yaliyokaa ndani yako, anaweza kujua. Na nisikie anachokwambia. Bwana asifiwe. Niliwaambia Jumapili fulani hapo, kuna watu wengine wanachukua mawazo yao, yani mawazo yangu mimi nayachukua, alafu ninayatengeneza kusema kanisa halinipendi, kumbe ni mawazo yangu. Jawahi ona mtu anasema mchungaji hanipendi? Jawahi ona? Jawahi ona mtu anasema fulani hanipendi? Yale ni mawazo yake ameyatengeneza mwenyewe huko ndani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa imani ikupe au ikuzoeshe kujisemesha kwa jinsi ya ndani. Na hii ndio shida ambayo Wakristo wengi wanapata wakienda kanisani, hawana muda. Unajua taratibu za kanisa la Anglikana ni nzuri kweli. Kawaida ukiingia kanisani unaenda kwenye kiti unakaa, si ndio? Alafu unaomba, unajikabidhi ili Mungu apate kusema na wewe katika ibada ile, iwe ni katika neno, iwe ni katika maombi, iwe ni katika uimbaji, apate kusema. Sasa wewe anakaa pale mbele na cheki, unaona watu wanaingia kama wanaenda kulala, unasema Mungu awasaidie. Cha tatu, imani ikupe majibu yako. Tuko pamoja watu wa Mungu? Imani ikupe majibu. Ule mstari wa 29 anasema hivi, mara chemichemi ya damu yake ikakauka, angalia, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba huu. Hili lilikuwa tatizo la kiroho linaloenda kuharibu mwili wake. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Lilikuwa ni tatizo la kiroho lililoenda kuharibu mwili wake, lakini angalia imani aliyokuwa nayo Ikampa majibu ya tatizo. Inasema mara chemchemi ya damu yake ikafanya nini? Ikakauka. Alafu akatambua mwilini mwake, akaona mwili wake wote umepona. Unanisikia anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huwa napenda kuambia nilipopona vidonda vya tumbo, nilipona. Nilikuwa nimeenda kanisani alafu nikapiga magoti, mchungaji anaomba. Huyu baba Askofu Lugendo. Alafu niliona ghafla ndani yangu kama mwanamke aliyekuwa mjamzito kuna kitu kimetoka ndani ya tumbo. Ghafla nikaona tumbo jepesi. Nikainuka nikaenda nikanunua Pepsi. Alafu nikanywa soda ambayo nilikuwa sina. Nikajua nimepona vidonda vya tumbo. Na nisikie. Ngoja nikwambie, Yesu akikugusa hagusi tu roho yako, wala hagusi tu nafsi yako. Anagusa mpaka mwili ulioathirika, anapona, analeta uponyaji kwenye mwili wako. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini kunahitajika imani hapa. Ndio maana nimekwambia imani ikupe majibu yako. Imani yako wewe ndio inaweza ikukupa majibu kwamba tatizo nililokuwa nalo nikienda kwa Yesu, hakika nikimgusa tu na yeye akinigusa napokea uponyaji sahihi. Bwana asifiwe. Ngoja tuangalie jambo la tatu. Jambo la tatu, wingi wa watu si tatizo kwa Yesu. Wingi wa watu au makutano kwa Yesu si tatizo. Na watu hata ukiwaambia njoo tuombe hapa. Yaani hapa ukimwambia hapa tumwekee mikono anapiga na stendi namna hii. Alafu anakaba shingo namna hii. Kwa sababu anasema mimi nikidondoka hapa mtumishi, unajua mimi ni maarufu sana kwenye mji huu. Na kanisani wanajua mimi hapa ndio solo, hakuna anaweza kuimba zaidi ya mimi. Kwa hiyo usinidondoshe hapa, tutapata aibu. Anaangalia watu watamuonaje? Anaangalia watu watamuonaje? Anapiga stendi, alafu shingo inakazwa, utafikiri mlingoti ambao umewekwa kwa ajili ya kuthibitisha nyaya za umeme. Hautikisiki hata kidogo. Ndio maana wengine ukienda wakikuombea wakiona umekaza, naye anakutia kibao. Mwenyewe unajiachia, ukijiachia unajikuta uko chini. Alafu ukitoka pale, mtumishi kanipiga bwana. Hajakupiga wewe, ulikaza shingo. Sasa fanya nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Ngoja turudi pale ule mstari wa 30. Anasema hivi, mara Yesu hadi akafahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake akamwambia, je, waona makutano yanavyokusonga songa, naye wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akajua lilompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Bwana asifiwe. Tulio wengi tunaogopa watu au makutano. Wengi wengi. Mungu anaweza akaleta mkutano mahali kwa ajili ya uponyaji, lakini watu wengi wakawaogopa watu. Ila kwa waganga wanaenda, akiambiwa vua viatu anavua, vua shati anavua, vua suruali anavua, fungua mkanda anafungua, sawa, tunisha kifua anatunisha ili apigwe chale na anatunisha, alafu anakula chale za kwenye kifua. Hata wanaume wana matiti, nao wanaume wanachanjagwa kwenye matiti. Kama unabisha uliye naye, jaribu kumvua shati, muulize chale za nini. Mimi nakuruhusu, mimi si ndio mchungaji hapa leo, nakuruhusu. Ukifika nyumbani mwambie mchungaji kasema nikukague, muulize za nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wingi wa watu kwa Yesu si tatizo, si tatizo la kushinda kukuhudumia, sio tatizo. Huyu mama fikiria, yani hali aliyokuwa nayo, mateso aliyopitia, sawa. Mikutano ya Yesu ilikuwa inajaa, sio kama ya kwetu leo, ilikuwa inajaa mpaka pa kupita hamna, na wengi walikuwa wanakuwa wanaume. Jiulize, huyu mama aliwezaje kupenya katikati ya kundi, alafu akaenda akamgusa Yesu, na alipomgusa tu akapokea uponyaji wake. Aliwezaje? Bwana asifiwe. Ndio maana huwa anawaambia watu, wewe hujapita kwenye matatizo, wewe hujapita. Yaani yamekugusa tu, na kama umepita basi hayo matatizo ni yale ya kwako. Ndio maana hata ukiulizwa unasema ugonjwa wangu, ugonjwa wangu. Ngoja nikwambie, kuna watu wamepita kwenye matatizo, wameenda kwa waganga hawajapata msaada, wameenda hospitali hawajapata msaada, Wameenda si kwa nabii, hawajapata msaada. Wameenda kwa mtume, hawajapata msaada. Wameenda mpaka nje ya nchi, hawajapata msaada. Na nisikia anachokwambia. Usije ukafikiri akiambiwa habari za Yesu na ndani ya habari ya Yesu ikamwingia, imani ikatengenezeka. Ngoja nikwambie, hata angalia watu tena, ataangalia tatizo liondoke, hata angalia ugonjwa tena, ataangalia tatizo liondoke, hata angalia makutano tena, hataona aibu. Hata akiambiwa aende bila nguo ataenda. Kwa nini? Kwa sababu tatizo limemtesa na amegharamiwa vitu vingi sana, kama ni fedha nyingi amepoteza. Kwa hiyo hata angalia tena watu wanasema nini. Ndio hayo iliyokuwa nayo huyu mama, hakuangalia tena watu wanasema nini, hakuangalia ni wanaume au wanawake waliomzunguka Yesu. Yeye alisema nitapenya tu, hainisumbui mimi, lazima nitoboe ili nifike aliko Yesu, na nikimgusa tunapokea uponyaji. Wewe binti umekaa hapo hujaolewa miaka, uko hapo. Kijana umekaa hapo hujaoa, kazi yako ni kudandia tu, wake za watu unadandia, waume za watu unadandia, yaani chochote unachokiona wewe unadandia, na mwenyewe unajifariji, unajiona mjanja kukaa kijiweni, unahadisia, unasema yule fulani nimemchukua. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaombea huyu bwana hapa bora hali. Omba kwa nguvu. Omba. Oh. Sisi tunatamani kuona kanisa lililo hai, si kanisa lililokufa. Tunatamani kuona kanisa lililo hai, si kanisa la watu kuchukua wake za wenzao, si kanisa la watu wala wamama kuchukua waume wa wenzao. Hatuhitaji kanisa la namna hiyo. Tunahitaji kanisa lililonyoka. Sisi ni wasafiri wa kwenda mbinguni, sio watu wa kuigiza igiza. Unaigiza igiza nini? Unaigiza nini? Bwana asifiwe. Viko vibinti vingine navyo havijaolewa, kazi yao ni kuchukua waume wa watu. Kenyewe unakuta miaka 25 akajafika. Kanadandia kila baba anayemuona. Hata kama ana kitambi kubwa anaenda. Wingi wa watu. Kwa Yesu sio tatizo. Nenda kwa Yesu, mueleze shida yako. Kama hujaolewa mwambie mimi sijaolewa. Niliwaambia muulize Yesu, kwa nini hujaolewa mpaka leo? Na kwa nini kijana wa kiume una miaka 35 hujaoa mpaka leo? Unajua wakati mwingine natamani kuita wale wasioolewa na wasiooa nikae nao, ikiwezekana niwaozeshe humu kanisani. Yaani hata kama wewe mwanamke una miaka 40, mwanamume ana miaka 36, mbona nikuozeshe tu? Kwani kuna shida gani? Mapenzi si hayana umri. Kuna shida gani? Na mnaweza mkaenda vizuri kwa sababu mmeozesha kanisani. Mama unaweza ukatulia, baba unaweza ukatulia. Kama mnaimba kwaya ndio safi, wote mnaimba kwaya. Hapo hapo. Bwana asifiwe. Kuna mmoja nimtazama kabila mdomo akasema wewe mchungaji, yaani niozeshe nini na kijana miaka 36 na mimi na miaka 40 sasa hizi tena unataka unichanganye kweli? Bwana asifiwe. Jambo la nne na la mwisho. Jambo la nne, msikae kimya. Usikae kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ngoja turudi 28. Maana alisema nikiagusa tu mavazi yake. Maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Maana sikia anachokwambia. Huyu mama alisema hakukaa kimya. Ndio maana ukija kanisani tunakwambia hebu omba juu ya tatizo ulilokuwa nalo. Omba. Bwana asifiwe. Tunakwambia omba. Usikae kimya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikusomee hapa. Nikusomee sura nyingine, Marko sura ya 10. Marko sura ile ya 10. Sura ya 10 tusome mstari wa 47 na 40 mpaka 49. 47, 49, Marko sura ya 10. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo mkuu, inuka, anakuita. Wa 50 akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. Angalia, wa 51 Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Bwana asifiwe. Hizi kuna watu wanasema hakuna wachumba wa kiume wala wa kike, kumbe hawaoni, kila wapo. Wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanisikia ninachokwambia? Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Huyu mama kuna kitu alitamka hakukaa kimya. Nao ukiingia kanisani usikae kimya. Unaposikia habari za Yesu, wakikwambia Yesu anabariki usikae kimya. Wakikwambia Yesu anaponya usikae kimya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama hakukaa kimya. Mimi nimempenda Bartimayo mwombaji kipofu. Alikuwa amekaa njiani, kazi yake ni kuomba. Alikuwa anaomba fedha. Watu wanaopita wanamsaidia. Kila siku wanamdondeshea shilingi, wanamdondeshea shilingi. Biblia inasema aliposikia tu habari za Yesu na makutano yanapita, ndani yake kuna kitu kikaumbika. Unanisikia ninachokwambia? Kuna kitu kimeumbika ndani kwamba huyu jamaa anayepita hapa leo ndio siku yangu ya kuona. Unanisikia ninachokwambia mtu wa Mungu? Bwana asifiwe. Biblia inasema alianza kupiga kelele, alianza kupaza sauti, anasema Bwana mkubwa, mwana wa Daudi unirehemu. Akapiga kelele mara ya kwanza, jamaa wakamzuia, wakasema mwache aende zake, anapiga kelele nyuma yetu. Jamaa hakusikia kelele sawa. Akapiga kelele mara ya pili, Bwana mkubwa, mwana wa Daudi unirehemu. Jamaa wakamzuia. Walipomzuia Yesu akageuka namna hii, akasema kuna nini? Wakasema kuna jamaa anapiga kelele. Akasema amwite, akasema mwite. Wale wale waliokuwa wanamkatisha tamaa wakasema jipe moyo mkuu, inuka uende. Jamaa anapita. Yule jamaa akainuka, akatupa vazi, akaenda kwa Yesu, kwa sababu shida yake ilikuwa ni kuona. Kama ni kuombaomba amechoka, maana alikuwa haoni, anakaa kwenye kiti, watu wanakaa kwenye njia, watu wanapita wanamtupia shilingi, wengine wanamtupia mawe. Haijasema Biblia, lakini nahisi walikuwa wanamtupia kwa sababu alikuwa ni kipofu. Angalia Yesu alipopita akajua, leo ni siku yangu, na mimi natamani kwenye kanisa hili leo iwe siku yako. Piga kelele. Ikifika hatua za kuomba, omba, usikae kimya, mwambie Yesu, nimeteseka miaka mingi, Bwana mkubwa, mwana wa Daudi unirehemu. Leo ni rehema za Mungu, nami ninaomba rehema za kwako zinifikie ndani yangu, rehema zako zinifikie. Bwana mkubwa, mwana wa Daudi unirehemu. Ndoa yangu haiendi sawasawa, mume wangu hajatulia, mke wangu hajatulia, watoto wananisumbua. Leo naomba unirehemu. Ngoja nikwambie, atakusikia tu, hata kama wanakukatisha tamaa, atakusikia. Bartimayo mwombaji kipofu walimkatisha tamaa, wakasema mwache aende zake. Akapiga kelele nyuma, hakukata tamaa, alipiga kelele mpaka Yesu alipomsikia. Unaweza ukapiga kelele kwenye mpira wa Simba na Yanga, unajifanya nawe ni mshabiki bora, kumbe una pepo tu la ushabiki limekaa moyoni. Unaweza ukapiga kelele kwamba mke wangu asikie. Nenda kapige kelele kwa Yesu. Beba huyo mke, kama umefunga naye ndoa kanisani, beba, peleka kwa Yesu. Mwambie huyu anisikii, huyu anisikii, huyu anisikii. Piga kelele uone kama Yesu hajambadilisha. Alafu watu wanakuambia eti usiombe kwa kupiga kelele. Hujakutana na matatizo wewe. Nenda kaombe sala zako za kulia ugali uone kama pepo linatoka. Nenda kaombe. Kuna sala za kulia chakula, alafu kuna sala za kumkataa shetani na kumwambia ondoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bartimayo mwombaji kipofu hakukatishwa tamaa. Leo kuna watu wakienda kanisani anasema siwezi kusali kwa sababu mchungaji amenisema. Anahama kanisa kwa sababu mchungaji amenisema. Ngoja nikwambie, Bartimayo mwombaji kipofu waliomkatisha wako watu wengine walikuwa ni wanafunzi wa Yesu wenyewe, wanataka kumvunja moyo na kumwambia kwamba unapiga kelele, unapiga kelele. Yesu alisikia maombi ya Bartimayo mwombaji kipofu. Haijalishi umekaa kwenye mazingira gani, katikati ya magumu Yesu anasikia maombi yako. Katikati ya kukataliwa Yesu anasikia maombi yako. Katikati ya kutengwa Yesu anasikia maombi yako. Jifunze kukaa kwenye maombi, piga kelele, piga kelele. Hata kama mchungaji anakuzuia, mwambie mchungaji, hujui ninachopitia, napita kwenye magumu, niache. Leo nimekutana na Yesu, lazima nimwambie shida zangu. Mwambie Yesu kwa nguvu, kama Bartimayo alipiga kelele na kumwambia Bwana mkubwa, Mwana wa Daudi, unirehemu. Unaona, alianza kuomba rehema za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anahisi kwamba inawezekana tatizo lililokuwa nalo linasababishwa na dhambi niliyokuwa nayo. Ule upofu kwako ulikuwa ni tatizo. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa una upofu gani? Una tatizo gani? Tatizo ni kuolewa? Tatizo ni kuoa? Unahitaji kuolewa Ukiambiwa uombe, yani unaomba kama rais wa nchi vile yani. Na wewe ni mfalme. Baba katika jina la Yesu, alafu unaweka pause. Ukiambiwa njoo kwenye maombi kwako ni shida. Unafikiri utatoka kirahisi? Kakudanganya nani? Amekudanganya nani? Kuna watu wako kanisani lakini walishapelekwa kuzimu wakiwa hai. Walishapelekwa kuzimu. Wako huko. Bwana asifiwe. Mwingine wewe, mimi ndio naongoza maombi. Unamwambia omba, unamwona kafumba mdomo, anajifanya naye ana hela eti kwa sababu ana kitambi. Hicho kitambi si hata mimi ninacho chakula tu ugali. Hiyo ni kula sana tu, huko ni kula sana wali na maharage, tena vyakula vya usiku na manane hivyo. Sema Bwana Yesu. Anakutazama, anasema, alafu unategemea utatoboa. Utatoboa kwa mlango huu? Utatoboa kwa mlango huu? Inategemea waliokufunga wamekufunga wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi wanashangaa eti akina mama hivi, wewe ndio unakaa na mume nyumbani, si ndio? Alafu huyo mume anaenda nje, mfunge. Sema kwa jina la Yesu, akienda nje asifanye chochote. Uone aende nje, uone kama hajarudi kukuomba samahani. Na nisikia anachokwambia. Mama, simama kwenye nafasi yako, usikae kama Miss Tanzania, kaa kama mke ulioolewa. Unakaa kama Miss. Hata kuongea kwako, baba umerudi. Karibu. Alafu ukimwandalia ugali huweki maji ya kunawa. Yaani wewe unaweza kumuonyesha mume wako kwa mguu. Baba dia umerudi, ugali ule kule na maji yale kule. Alafu unalia nini? Muda wa kukaa kwenye maombi huna. Yaani wewe unakuta ni mwanamke ulioolewa, wewe ni kiguru na njia masaa 12. Yaani utafikiri kuna mahali umeajiriwa, yani unaingia nyumba hii unatoka, unaingia nyumba hii unatoka. Ukikuta mahali wanasema hata sio kuhusu na wewe unakaa unachangia tena. Una habari za Makongolosi zote unazo. Una habari za Mbeya zote unazo. Una habari za Mkwajuni zote unazo. Una habari hata za watu waliokufa kabla hujazaliwa unazo. Na wengine mko hapa mna viburi kwa waume zenu, tafikiri nyinyi ndio wanaume. Unajaribu kutunisha kifua eti kwa sababu unaona kifua kikubwa. Mwanamke ni wa kushuka na kunyenyekea. Na nisikia anachokwambia. Mama, unatakiwa ukae kwenye maombi muda wote. Angalieni mnaenda kukaa kwenye kusuka masaa 8 mnakaa. Sina muonaga mke wangu akienda kusuka. Sasa huwa anajiuliza, anaomba kweli huyu? Halafu unategemea wamenichukulia mume wangu. Siku ukija hapa wamekuchukulia, alafu nikiuliza nikigundua mzembe wewe, namwambia kaendelee. Naambia endelea. Endelea kwa sababu shida iko kwa mke wako. Unamwambia wewe mwanamume sanga, wengine waume zenu wanachimba kwenye mashimo, watakuja kudondokewa na mawe. Unamwombea sanga? Sanga. Tena siku hizo umewarahisishia na visimu hivi vilivyokuwa nayo. Unaona tu watu kwenye TikTok, kwenye status unamuona kavaa kasuruali mwenyewe kakubali, unajiuliza huyu ni mke wa mtu huyu. Huyu anaomba sanga. Bwana asifiwe. Sasa mimi hawezi kupanga kusema, inawezekana mwingine huko hapa huko hivyo, mimi sijui. Inawezekana huko, na kama huko hivyo, nataka nikwambie katika jina la Yesu, nenda kabadilike. Wewe ni mke wa mtu, nenda kabadilike, ishi kama mke. Bwana asifiwe. Na hata kina baba na nyinyi wengine pia, usiseme tu eme, na nyinyi badilikeni. Ishi kama mume, usiishi kama mfalme huko nyumbani. Usiishi kama mfalme. Niliwahi kuambia mahali fulani, mke hapigwi, mke anapigwa kwa upande wa kanga. Nunua tenge akikuzi, nunua tenge mpelekee. Kangu liniuzi sana. Chukua tenge. Bwana asifiwe. Tuko wanaume wengine, mama akikosea anakula vitasa vya kutosha. Rapa, rapa, rapa.
Akitoka mama humu ana miharama, ukimuuliza we, mbona sura iko hivyo? He baba, nilianguka mwenzio. Ulianguka siku hizi unakunywa? Hamna, niliteleza. Sasa unaangalia, unajua kabisa haya ni maganja. Haya madole unaona kabisa, unajua wala sio nani, haya madole huyu kapigwa ila anajificha. Acheni wanaume kupiga piga wake zenu. Acheni, mambo yamepitwa na wakati, ya mambo ya kizamani sana hayo. Hayo ni mambo ya kishetani hayo. Acheni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Acheni. Kaeni na wake zenu kwa akili na hekima. Tuko pamoja watu wa Mungu. Haya, tunamaliza hapa. Kuna vitu viwili vya kujifunza hapa katika hili jambo la tatu, usikae kimya. Katikati ya tatizo, jifunze kuomba tena kwa mzigo. Tamka lile unalotaka Yesu akufanyie kwako. Mfano, Bartimayo muombaji kipofu. Unanisikia? Mfano, Bartimayo muombaji aliona. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Cha pili, utambulisho wako utabadilika. Ni Yesu peke yake mwenye uwezo wa kubadilisha utambulisho wako, hakuna mwingine. Bartimayo alikuwa muombaji kipofu, si ndio? Unakumbuka Yesu alipomwita alifanyaje? Jamaa alitupa vazi. Kwani Yesu alimwambia alitupe vazi? Ngoja tusome hapo. Ngoja tusome hapo. Angalia. Angalia. Yesu akasimama, akasema mwiteni. Alafu Yesu Bwana ana akili sana. Wale waliomzuia akamwambia mwiteni. Wale wao. Si mmemzuia, mwiteni. Wakamwita. Angalia. Walipomwita, Biblia inasema wakamwita yule kipofu, wakamwambia. Wanajifanya wana huruma sana, kumbe walikuwa ni wahuni waliomzuia. Wakamwambia Ise, inuka. Inuka, jipe moyo mkuu. Jamaa kujifunga, akainuka. Ngoja tumalize. Akainuka. Angalia, alipoinuka, Biblia inasema hivi, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Fikiria jamaa aliruka. Siku hizi tukiona watu wanaomba maombi ya kuruka tunasema wamepagawa na pepo. Usifikirie wamepagawa. Anatikisa mwili, kilichokaa kwenye mwili kitoke. Akaruka, akaruka, akatupa nini? Akatupa vazi lake. Hakuna aliyemwambia tupa vazi. Yesu hakumwambia tupa vazi. Unanisikia? Unajua maana ya vazi? Vazi ni utambulisho. Alikuwa akivaa lile vazi, watu wanajua hii ngoma kazi yake ni kuombaomba. Unanisikia anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niwaambie nyie mabinti mnaovaa nguo za ajabu ajabu, ndio aina ambapo watu watakutambua. Sijasema wanawake, nimesema mabinti. Kama unavaa kasuruali kamebana mpaka hapa pametuna, watu wanakuangalia wanajua huyu. Wanabinuaga midomo namna hii. Huyu ni tatizo. Wanasema tatizo jipya mjini. Kumbe mwenzio ni mke wa mtu. Kavaa kasuruali yako, alafu kavaa na katisheti keupe, kitovu kiko nje, yani kama korosho hivi kama hivi. Mwenyewe mwana anatembea anajiachia namna hii. Vazi ni utambulisho. Nilikwambia kuna mavazi ya kikahaba na Wakristo wanavaa, hawajui kama ni mavazi ya kikahaba. Wanavaa mtaani huko, wanavaa. Na wengine waume zenu wamejaribu kuwazuia, unamwambia eti ndio uite mshamba. Unajifanya wewe mjanja, umezaliwa miaka ile 1000. Wanajaribu kuwazuia. Mwingine hata akivaa unajua hata kabisa huyu katoka kijijini, unajua kwa sababu unaangalia tembea yake, unakuta miguu kule nyuma imepasuka, unajua huyu. Unajua kabisa huyu hii sio kawaida yake, huyu kaiga. Kaiga, yani hata mwendo hauendi, ila anajaribu kulazimisha. Mara unamuona anashusha fulana, mara unamuona si kapandisha. Siku moja nilikuwa nimekaa mahali fulani, naonaga usifikiri nayasema, nimekaa mahali fulani, nimekaa namna hii, akapita binti moja akavaa sketi fupi, mapaja yake yako nje, yana rangi zaidi ya moja, yana rangi mbili. Sasa namuona kila akienda yuko. Sasa mimi nikamuuliza mke wangu nikasema, amelazimishwa huyu? Anapata shida nini? Unajua nitamani nimwambie dada, vua tu baki hivyo hivyo. Sasa bwana anapata taabu. Hapana, lazima uvae kila kitu kinachotokea, lazima. Ni lazima. Kuna watu wameshasema mchungaji atakuwa mshamba ajui. Haya, niacheni. Niacheni mimi na ushamba wangu. Ngoja nibaki hivyo hivyo.
Nyie wajanja endelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu peke yake ndio mwenye uwezo wa kubadilisha utambulisho wako, hakuna mwingine. Mmenisikia anachokwambia? Akibadilisha utambulisho wako, hata kama kanisa likikukataa linaanza kukukubali, hata kama watu walikikukataa wanaanza kukukubali. Unanisikia anachokwambia mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini panahitajika kuomba. Utambulisho haubadiliki kwa sababu umesoma sana. Haubadiliki kwa sababu una akili sana. Haubadiliki kwa sababu una fedha. Unaweza ukawa umesoma lakini ukawa mlevi, ukawa mzinzi, ukawa mshirikina, ukawa mchawi, ukawa na kila namna ya vurugu. Utambulisho unabadilika Yesu akipata nafasi ndani. Yeye akiingia ndani anabadilisha utambulisho. Bartimayo alipoambiwa njoo, akatupa vazi. Leo Yesu anakuita njoo kwenye madhabahu ya Bwana. Unanisikia anachokwambia? Unanisikia? Yeye anabadilisha utambulisho wako. Hata kama watu walikuwa wakikuona mtaani wanasema, "Eh, huyu si ndio yule baba alikuwa anagombana na mke wake?" Unasema sio mimi, nilikuwa ni yule. Sasa hivi mimi ni mwingine. Huyu si ndio yule mama ambaye alikuwa anavaa ovyo? Unasema sio mimi. Sasa hivi ni mwingine kwa sababu nimekutana na nani? Nimekutana na Yesu, amebadilisha utambulisho wangu. Na mimi natamani kuona kanisa linabadilisha utambulisho wake. Watu wakikutazama waone wewe ni mwana wa Mungu. Hata wakikukuta mtaani wajue ni mwana wa Mungu. Mahali popote pale wanapokukuta, hata wakikukuta mtaani wajue wewe ni mwana wa Mungu. Kuna kitu kipya kiingie ndani yako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.